Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole kama nilivyokuambia kwamba aliweza kufanya interview na akazungumza vitu vingi sana, na hasa kikubwa ambacho mimi nilifurahi kuona Juma Lokole pamoja na Zuchu yale ambayo walikuwa wanayapitia yameisha, maugomvi ugomvi na nini, sasa hivi yameisha. Kila mmoja anamtaja mwenzake kwa mazuri tu na mzungumzia mwenzake. Naona bwana Juma Lokole pamoja na Zuchu walikuwa wazungumziani, lakini kwa sasa Juma Lokole pamoja na Zuchu wanazungumziana, na hiyo ni kwa sababu Zuchu alianza kwa kusema kama kuna sehemu alikoseana na Juma Lokole basi wasameheane, maisha mengine yaendelee. Unaona bwana, na Zuchu akawa ametoa chanzo cha wao kukosana na nini na vitu kama hivyo. Sasa hapa Juma Lokole bwana aliweza kuulizwa maswali mbalimbali ambayo alikuwa hana namna na alikuwa anamtaja Zuchu pale ambapo anaona hapa anafaa kumtaja Zuchu. Zamani ilikuwaga hawezi kabisa. Sasa aliweza kuulizwa kuhusiana na penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu, ambako Juma Lokole alisema kwamba lile penzi bwana lina utoto mwingi, na akasema kwamba Wema Sepetu ni kama ame drop, nyota yake imepotea. Sio kama yule Wema Sepetu aliyokuwa awali. Anasema na hiyo yote ni kwa sababu ya mtu ambaye anadeti naye. Juma Lokole akaenda mbali zaidi akasema assume kama Juma Lokole akadeti na Harmonize. Jamani, kwamba assume kama Wema Sepetu akadeti na Harmonize. Assume kama Wema Sepetu akadeti na Alikiba. Ya kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu hao walishakuwa tayari na ma-ex. Kwa hivyo Juma Lokole akasema Wema Sepetu amepoteza nyota yake kutokana na mtu ambaye anadeti naye. Juma Lokole pia akaenda mbali zaidi akasema ile kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu haipo strong kama ambavyo ilivyo kapo ya Paula na Marioo, Jux na Priscilla, lakini pia Diamond na Zuchu. Unaona bwana, so kwa ametaja hivyo na akasema kwamba zile kapo hata kama zisipo jiposti, watu mnakuwa tayari, yani mnazikumbuka tu kwenye akili zenu, lakini kapo ya Wema Sepetu na Whozu mpaka waposti ndo unakumbuka, oh, kumbe hawa na wenyewe wapo. Unajua yani ni kapo fulani hivi ambayo Juma Lokole anaiona kama imepoa na Wema Sepetu anapotea kutokana na mtu ambaye anadeti naye.
Nani wasanii wa kiume ni wengi. Harmonize sema amelega kidogo Harmonize kwa sababu amebezi sana mapenzi, yani amebezi sana mapenzi, lakini anafanya vizuri.
Sema mapenzi hapo nikamkumbuka Chimama na Chibaba kutoka kwenye ile kapo, na dhania au unaona kwamba ni vitu gani ambavyo wavipunguze, vitu gani waviongeze?
Yani Wema na Whozu kama hawapo serious sana kwenye mapenzi yao, yani watu wengi wanawachukulia sasa, tuseme mtu akwambia mimi ni rap cartoon, yani ndio ni wapenzi, lakini kama hawapo serious sana, nikisema serious unaniamini, unanielewa eh? Yani kwamba chukua mfano wa Jux na mpenzi wake Priscilla, si Priscilla yule, mchukulie mfano wa nani amini Paula na Marioo, mchukulie mfano labda wa Diamond na Zuchu, mchukulie mfano hizi kapo na afu chukua kapo ya Whozu na Wema, utaona kuna utoto mwingi unaendelea kuliko kuwa strong vile. Yani na Whozu labda sema ni mlaumu Whozu, ana utoto mwingi. Yani
Mwanamke kuna namna si anaweza akamrudisha akamweka sawa.
sasa mwanamke labda ndo anapenda ule utoto, sasa ndo tunaona watu like, ndio maana tunaona watu wapo mpaka tuwaone. Unajua Wema na Whozu mpaka tuwaone wamejipost ndo tunawakumbuka. Kumbe mpo, sio kama wengine hata wasipojipost tunasema fulani na fulani tunawakumbuka tu. Tunawakumbuka tu kwamba wapogo tu hivyo.
Na nataka tuende kwenye kama utakuwa
Unaona bwana, so ndo hivyo hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na Wema na Whozu kwamba kapo yao mpaka watu waitaje mpaka yani watu kuitaja mpaka wajipost kwamba oh, kumbe hawa na wenyewe wapo, lakini bila kufanya hivyo hakuna mtu ambaye anaikumbuka hiyo kapo, hakuna mtu ambaye anaikumbuka hiyo kapo. Ni kapo fulani hivi ambayo Juma Lokole anaona kama imepoa sana. Kapo fulani hivi ambayo Juma Lokole anaona kama ina utoto mwingi sana, na hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo Whozu anaishi na Wema Sepetu, utoto mwingi na vitu kama hivyo.
Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema ila Juma Lokole umemtaja Harmonize, anasema kweli nimependa kweli kweli. Juma Lokole anasema kwamba Harmonize mwaka 2024 ameumaliza vizuri, lakini amelegalega sana kwa sababu alikuwa amebase sana kwenye mapenzi kuliko muziki. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba sema Juma Lokole bwana, sivyo umekomaa sana ise. Anasema unaongea kwa hekima sana brother. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu na Marioo wameufunga mwaka vizuri 2024. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole to the world. Huyu akaja akasema kwamba achana na Wema wewe mjinga wewe. Lakini unaambiwa kwamba Juma Lokole na Wema Sepetu wametoka mbali sana. Na Wema Sepetu ndo mtu ambaye alimtambulisha Juma Lokole kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana, kipindi hicho watu hata bado hamjaijua mitandao. Unaona bwana, tulikuwa ni wachache sana. Tulikuwa tunahesabika kipindi hicho. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni mnafiki sana wewe. Anasema kwamba unaongea hivi. Haya bwana, ametukana kidogo huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole ni liongo kweli. Huyu akasema kwamba yani kwa Wema Sepetu Juma umesema ukweli kabisa. Wema utoto ni mwingi, hana maendeleo. Kwamba Wema Sepetu utoto mwingi lakini maendeleo hana. Haya. Yakasema kwamba Juma Lokole wewe ni kiboko kweli kweli. Au yakasema kwamba Juma Lokole kwa Wema umenena aisee. Inavyoonekana wengi wamemuunga mkono Juma Lokole. Inaonekana Wema Sepetu kweli kuna kitu kina miss. Ukiona hivyo basi jua kuna kitu kweli kina miss. Watu kukusema sema hivyo na nini, Wema Sepetu, Wema Sepetu na nini. Unajiassess mwenyewe unaona kuna kitu labda kina miss.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.